Wahenga wanasema ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Ndiyo yaliyowapata wakazi wa Kaliua mkoani Tabora baada ya kushikwa na taharuki ya uwepo wa makaburi mawili kubwa na dogo yasiyokuwa na miili ya watu lakini yamezikwa na vitambaa vyeupe. Tukio hilo lilitokea Julai 27 mwaka 2024 katika kitongoji cha Usinga, kata ya Ukumbisigana, wilaya ya Kaliua mkoani Tabora, ambapo wananchi walishangazwa na uwepo wa makaburi hayo bila uwepo wa matangazo yoyote ya msiba. Aidha, kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Richard Abwao amesema baada ya kupata taarifa walifanyia kazi kwa haraka na kugundua vilivyozikwa ni vitambaa bila uwepo wa miili ya watu ndani ya makaburi hayo. Kamanda amesema walifungua jalada la uchunguzi na kuomba kibali cha mahakama ili kuyafukua makaburi hayo kwa kushirikiana na viongozi pamoja na wananchi, ambapo walifukua makaburi na kukuta kila kaburi likiwa na kitambaa cheupe chenye urefu wa mita 1.5. Hata hivyo, amesema baada ya kufukuliwa kwa makaburi hayo na kukutwa vitambaa vyeupe, wananchi waliondokana na taharuki na kuendelea na shughuli zao za kila siku. Aidha, amesema upelelezi wa kuwatafuta wahusika waliofanya jambo hilo unaendelea ili kueleza sababu ya kuvizika vitambaa hivyo katika eneo hilo. Aidha, nao baadhi ya wakazi wa Usinga, Ndula Mihayo, walisema wakiwa kwenye shughuli zao walishangaa kuona makaburi mawili kubwa na dogo yakiwa katika eneo moja ndani ya kitongoji chao na hakukuwa na tangazo la uwepo wa msiba, hivyo wakaamua kutoa taarifa kwa jeshi la polisi ili lifanye uchunguzi wa makaburi hayo. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.